Mwanamichezo huyo ni mmiliki wa Azam FC Yusuf Bakhresa akiwa anawasili hapa maeneo ya Mzizima pamoja na Feisal Salum Feitoto Abdallah. Kwa taarifa ambazo tunazo ni mmiliki Yusuf Bakhresa.
Huyu anayeshuka huku huku. Njoo huku wewe, sikia. Njoo huku rama huku.
Anayeshuka hapo ni Feisal Salum Feitoto Abdallah Faila Sulfi pamoja na Yusuf Bakhresa, unamuona kule akiwa amevalia t-shirt nyeupe na kofia nyeupe pamoja na msimamizi wa Feisal Richard pia naye yupo hapa. Hapa ni Mzizima kwenye ofisi za Azam FC. Ni Feisal Salum Feitoto Abdallah akiwa na mmiliki wa Azam FC Yusuf Bakhresa pamoja na CEO wa Azam Amin Popat pamoja na wakilishi wa Feisal Richard yuko hapa. Wako maeneo ya Mzizima hapa kwa ajili ya kutambulishwa rasmi kama nyota wa Azam FC.
Ambaye alikuwa mchezaji wa Yanga, na hivi tunavyozungumza tumekamilisha makubaliano baina ya pande zote mbili, sisi Azam FC na Yanga. Kwa hiyo kinachofuatia hapa sasa hivi ni utiaji saini au makubaliano sasa ya baina ya sisi Azam FC na mchezaji mwenyewe Feisal Salum. Lakini kama alivyotangulia kusema Zaka, kama mnavyofahamu kocha wetu wa msimu ujao yupo na sisi hapa kwa takriban mwezi mmoja sasa hivi. Alikuja kuangalia maendeleo ya timu na kuijua timu kuelekea mechi za mwisho za ligi, lakini pia kumalizia mechi yetu ya mbele iliyobakia ya fainali ya Azam Sports Federation Cup ambayo itafanyika tarehe 12 Jumatatu. Kwa hiyo naye tuko pembeni anashuhudia leo tukio hili na atakuwa mmoja wapo katika sisi kwenye utiaji saini wa makubaliano haya ya pande mbili kati ya klabu yetu ya Azam FC na mchezaji mwenyewe Feisal Salum.
Naam, tukio anaupokea, anafungua kurasa moja moja kuangalia vile vipengele vilivyomo ndani, kama vipengele vyote viko sahihi,
Fanya kama unapitia, fungua tena page nyingine.
akiwa na mwakilishi wake hapa karibu, maanake sije kaonekana kwamba Feisal alikuwa peke yake, hakuwa na mtu wake. Huyu ni kocha Rijkaard, Rijkaard amezoeleka sana, lakini Rijkaard. Hebu pei, watu wanasema hii kofia labda sio wewe, mtu kofia hiyo watu wakuone kabisa mwenyewe jamani. Huyu hapa huyu.
Kwa hiyo utasaini page, kila page 4 pembeni hapa, pembeni.
Nne. Peji nne, si ndio? Kwa nianze hapa.
Klaus muonyeshe namna kusaini kuanzia mbele.
Nianze. Kuanzia mbele. Pembeni yake.
Pembeni utasaini hapa.
Hapa.
Ndogo initial.
Na mimi nasaini pembeni kulia.
Haya, tukio la utiaji saini hilo.
Nyingine, si ndio?
Initial.
Hapa.
Karatasi 4 tu.
Leo tarehe
Peji 4.
8.
ni tarehe ngapi? Tarehe 8. Tarehe 8 ya mwezi wa 6 akisaini mkataba kwamba sasa ni mali rasmi ya Azam Football Club baada ya klabu
Nne tu, nasema nne.
Mwisho kwenye muonyeshe saini yake.
mbili kubwa hapa nchini, Yanga na Azam,
Mwisho peji 4. Peji 4.
Page 4 tu.
kufikia makubaliano ya kiungwana bila utata wowote kwamba sasa Feisal Salum ni mchezaji, Feisal Salum ni mchezaji halali wa Azam Football Club.
Sehemu yake kwenye player.
Azam Football Club inapenda kuwashukuru Yanga kwa uungwana, kwa spirit of the game, kwa sababu mpira wachezaji wanatoka klabu moja kwenda klabu nyingine.
Hapa juu eh?
Hiyo ni kawaida ya mpira tangu na tangu, na tunauenzi utaratibu wa mpira, na kilichofanyika hapa ni kuandika historia
Tatu, moja kwako. Hii moja kwako.
Moja ya kwake.
nyingine baina ya vilabu kwamba mchezaji anaweza akatoka timu moja kwenda timu nyingine.
Na ile chukua tena, endelea kusaini, chukua nyingine. Chukua hii.
Vitu vingine vyote huwa vinakuwa katikati, ni
Amesha saini.
Anza hapa hapa.
kawaida kwenye mpira kwamba kutakuwa na malumbano kidogo, mivutano hapa na pale, ndio biashara ya mpira ilivyo.
Anza hapa hapa.
Baada ya hapo watu wanakubaliana, wanamaliza, halafu mikataba kama hii inasainiwa. Lakini pia bila kusahau kumshukuru raia namba moja wa nchi yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha hili, kwa sababu kauli yake pia ilisaidia kulegeza vyuma kidogo, na mambo yakaenda kama yalivyo sasa. Kwa hiyo hii yote inaonyesha namna gani Mheshimiwa Rais anafuatilia mpira wa Tanzania kwa ukaribu sana. Tumeona tangu ameingia madarakani amekuwa akifanya vitu vingi sana, na kwa faida ya wanamichezo kwamba Mheshimiwa Rais pia tukio lake la kwanza ambalo namba moja na michezo ya Tanzania itamkumbuka miaka yote
Itabidi amshukuru Rais.
Hapa hapa mimi nitamshukuru, nitawashukuru Yanga na yeye pia naye atafanya hivyo hivyo.
ni kitendo cha kupitisha sheria ya mfuko wa maendeleo ya michezo ambao unachangiwa kwa 5% ya kodi kutoka kwenye michezo ya kubahatisha.
Shukuru Mama Samia Rais.
Kwa hiyo ile sasa inaongeza mfuko wa michezo kupata mafanikio makubwa sana, kwa sababu hela zinaingia kwenye michezo. Utakumbuka timu ya walemavu ile ya wale Tembo Warriors walikwenda mpaka kwenye kombe la dunia, walipata mafanikio kutokea kule. Timu ya taifa ya wanawake wale wanawake waliokwenda kule kwenye kombe la dunia India chini ya miaka 17.
Richard wewe kama mwakilishi wake unatakiwa usaini hapa. Sehemu ya mwisho utasaini.
Yote yale ni mafanikio makubwa ambayo mama aliweka mguu wake na mambo ya katiki ya kakliki.
Ngoja tumalize kwanza sisi. Aweke na kidole kabisa.
Sasa mwendelezo wa yale ndo haya. Haya, bila kusahau hapa bao la mama hivi katikati. Lakini sasa hiki hapa kinachofanyika hapa ni legacy nyingine ambayo mama ameiacha, na vilabu vya Tanzania vitaendelea kumkumbuka mama kwa kipindi kirefu baada ya kuokoa kipaji cha mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye alikaa kama miezi 6 hivi bila kucheza, ikawa kidogo sio jambo zuri kwenye maendeleo ya kimchezo. Kwa hiyo mama amerahisisha hilo na mambo yanakwenda barabara. Mtendaji mkuu wa Azam Football Club naye akianguka wino baada ya Feisal mwenyewe kuanguka wino, lakini mwakilishi mtu kutoka kambi ya Feisal Salum, Rijkaard, kocha wake tangu utotoni, naye anatia saini pale kwamba yeye alikuwa shahidi kwenye shughuli hii, kila kitu kilienda sawa
Unaonyesha chani gani rais? Chani gani?
Sasa kila ulipoweka unaweka kidole.
sawa na ameshuhudia kwamba Feisal Salum amesaini mkataba sahihi kabisa.
Kila kwenye sign unapoweka. Unaweka pembeni. Pembeni yake. Klaus, mfungulie.
Na Feisal mwenyewe anaweka dole gumba sasa. Anaweka dole gumba kwa maana kwamba naam, limekoleza wino sawa sawa.
Ah.
Kwenye kila kurasa anaweka dole gumba kuhakikisha kwamba naam.
Peji ngapi sio?
Fungulie.
Wakozia wino, wakozia wino umekolea vya kutosha.
Na umetangaza kwenye TikTok kwa live.
Right card saini yako ndefu.
Na jina.
Weka na jina bwana Rijkaard bwana, weka na jina hapo.
Rich Card.
Rijkaard.
Jina lako
Anaitwa Rich Card.
Rijkaard.
Ni Rich Card, Rich Card.
halisi.
Rijkaard.
Jina lako halisi.
Itabidi atoe na kofia na watu wamuone vizuri, kwa sababu wanasema tumeona kofia tu hatujamuona mwenyewe. Itabidi atoe kofia naye aonekane vizuri sana.
Picha anapiga picha.
Tutapiga ngoja nimalize.
Ni live, ni mbashara kutoka Mzizima, makao makuu ya asili ya Azam Football Club. Tukio hili la kihistoria linafanyika katika eneo hili hili. Wachezaji wengi wakubwa walipita hapa, na tukio kama hili linafanana na matukio mengine yaliyopita hapa. Mrisho Ngassa pia alisaini katika eneo hili hili la Mzizima, na wachezaji wengine wengi sana ambao walikuja Azam FC, ukiacha wale waliosaini Chamazi, lakini wengi wamesaini hapa, na utamaduni huu unakuwa ukiendelea. Na leo ni Feitoto, Tanzania Finest. Tanzania Finest naye amesaini hapa. Tutamsikia mwenyewe kidogo pia atatia maneno maneno pale kidogo kuonesha ni
Mmoja uache atapiga nao picha. Mmoja uache atapiga.
Mmoja uwache.
namna gani uungwana uliofanyika.
Uwache.
Naam, Rijkaard sasa anamalizia na yeye. Rijkaard bwana, hebu toa kofia kidogo watu wakuone. Unajua watu wameona kofia watu hawaamini kama ni Rijkaard. Naam. Huyu ndio Rijkaard sasa.
Rich Card eh.
Rijkaard huyu ndio kocha wa Feisal Salum. Tangu huko amekuwa naye na kijana wake hamuachi.
Hilo ni tukio la pamoja kwa kukabidhiwa jezi kwa Feisal Salum. Yupo hapa Yusuf Bakhresa, yupo CEO wa Azam FC Abdul Karim Amin Popat, akiwemo pia kocha mpya wa Azam FC Yusuf Dabo, akiwemo pia kocha wa zamani wa Feisal Salum na msimamizi wake Richard, pamoja na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Zaka Zakazi.
Kwa pamoja wakiwa wanapata picha hapa na kupongezana kile ambacho kimefanyika baada ya Feisal Salum rasmi kuwa mwajiriwa halali ama nyota halali wa Azam FC baada ya kuachana na waajiri wake wa zamani Young Africans kwa makubaliano sahihi pamoja na Azam FC na Young Africans. Na
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari